Na mwanamke mwingine auawa katika eneo la Ruiru huku hofu ikizidi kuhusiana na ongezeko la mauaji nchini.
Na mtazamaji, asante kwa kuchagua kutazama taarifa za UpeoWaTV47. Mie ni wako Andrine Kilemi na anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Ann Wairimu. Mwanamke mmoja ameuawa katika kijiji cha Moto Ruiru baada ya mwanamke wa umri wa makamo kudaiwa kuuawa na mpenzi wake kwa njia ya kunyongwa. Majirani wanasema uvundo mkali na nzi katika chumba walichokuwa wakiishi ndizo zilizowavutia na kuita polisi. Weru Mwangi na taarifa hiyo kikamilifu.
Akithibitisha kisa hiki, kamanda wa polisi eneo la Ruiru Phineas Lingera amesema kuwa walipata ripoti kutoka kwa wananchi waliovunja chumba hiki baada ya kuhisi uvundo mkali na kuona nzi wengi wakitoka katika chumba hiki. Mwili wa mwanamke uliokuwa umefungwa na karatasi na kuanza kuoza ulipatikana katika chumba hiki.
Within Kihunguro that there was a body that had been discovered in one of a residential place, whereby other tenants realized that there was a foul smell that was coming from one of the rental houses, which are of permanent in nature, single rooms, and the tenants, other tenants, including the caretaker, decided to find out the source of the foul smell.
Ringera amesema kuwa mwanamke huyu alikuwa ameonekana siku ya Jumapili na mshukiwa, ila kutoka siku hiyo hakuonekana tena. Mshukiwa anaaminika kuwa alikuwa anaishi na maiti hiyo kwa nyumba, kwani alikuwa ameonekana leo akitoka kwake nyumbani.
It is alleged that the tenant left the house this morning, which means he had spent the night within his house. And the lady, it has been confirmed that she was seen on Sunday in the afternoon entering the same house, but was not seen moving out of the house.
Polisi kwa ushirikiano na wananchi waliweza kumtia baroni Munyao aliyekuwa anafanya kazi katika hoteli moja eneo la Kihunguro Ruiru, na sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ruiru huku polisi wakiendelea na uchunguzi.
The lady was strangled, but because of the nature of the body, the way it is, it is subject to confirmation through the postmortem.
Kina mama wakitoa wito kwa wanawake kujiepusha na mahusiano tata.
Tumesikia uchungu sana kwa sababu hata kama hatujui huyo msichana, huyo ni msichana kama mwenye nimezaa. Kwangu mimi nasikia uchungu kabisa. Ile kitu naweza omba wasichana wetu, muache kukimbilia hiyo pesa mingi, muache kukimbilia pesa ya kupewa, kwa sababu hiyo ndio inakuja kumuua.
Maiti ya mwenda zake ambaye hakuwa ametambulika wakati wa kwenda hewani ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha General Cargo mjini Thika. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Ruiru, jina langu ni Weru Mwangi.
Na huzuni na majonzi ilitanda eneo la Chaka, kaunti ya Nyeri, alikokuwa akizikwa Catherine Nyokabi, mwanamke wa umri wa miaka 25 anadaiwa kuuawa na mpenziwe eneo la Juja, kaunti ya Kiambu wiki iliyopita. Wakimwomboleza kwa majonzi na vilio, jamaa na marafiki wamesikitikia mauaji haya ya kinyama iliyowapokonya mpenda wao. Wameitaka idara ya mahakama kumpa haki mwana wao haraka iwezekanavyo. Evans Karani, mpenziwe Nyokabi, alikiri kutekeleza mauaji hayo. Anaendelea kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Juja na atawasilishwa mahakamani baada ya siku 14 zijazo.
Surely, having a sister like you depends on cost. Stories and enjoyment were many in our lifetime with you. You really supported us in all ways.
If we were to award, we would give you the most luxurious award that you are worth of. Memories will be crisscrossing our minds and your sweet name, Kate, will never vanish in our mouths.
Tuliona serikali iko na mkono mrefu, sababu siku ya pili ya tatu si kijana alikuwa ameshikwa. So tunauliza serikali iendelee namna hiyo mpaka haki ya huyu mtoto wetu tuipate, ama namna gani?
Mtazamaji, imekuwa siku ya 7 ya zoezi la kumsaka jaji mkuu katika zoezi linaloendeshwa na Tume ya Huduma za Polisi. Hii leo ikiwa ni zamu ya wakili Fred Ngatia aliyejitetea kuhusiana na kesi za awali na uhusiano na Rais Uhuru Kenyatta aliyewakilisha katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2013 na 2017. Joash Onsare na uketo wa taarifa hiyo.
Mahusiano ya awali na Rais Kenyatta yalionekana kumponza wakili mtajika Fred Ngatia na namna atakavyoongoza idara ya mahakama. Ngatia akisema hana uhusiano wowote wa kibinafsi na Rais Kenyatta baada ya kumwakilisha katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2013 na 2017.
Despite acting for the president-elect in 2013, as soon as the brief was over, I went back to my private practice, and that relationship of me acting for the president never continued.
Wakili Frederick Ngatia ambaye ni mmoja kati ya watu 10 walioorodheshwa kusailiwa kwa nafasi ya jaji mkuu ana tajriba ya miaka 41, kigezo kilichompa nafasi na weledi wa kuyakabili maswali ya makamishna wa JSC.
Both internal and external, perception or otherwise, do you believe that there are some cartels that you need to clear from courts that are actually hindering service delivery, justice?
It is possible. At the same time, it may not be correct. So, I hold nobody's brief. I'm my own man. I'll come and do what I've been known to do. What I am, Commissioner Gichohi, is hard work.
Akiwa mbele ya tume ya JSC, Ngatia alisema atahakikisha mrundiko wa kesi mahakamani unapungua kwa kipindi cha miaka 4 iwapo atateuliwa kuwa jaji mkuu wa 15 wa Kenya.
This backlog is something that needs a very comprehensive view, because if you take, say, 100,000 cases from the magistrate's court, then you free them to deal with the cases which are beyond the pecuniary jurisdiction.
Baada ya watu kadhaa kuhojiwa na JSC kwa siku ya 7 leo, malalamishi yameibuka kuhusu swala la umiliki wa mali. Wakili Ngatia sawa na baadhi ya wengine waliofika mbele ya JSC wakionekana kuelekezea lawama mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA anayosema ilidinda kumpa cheti cha kuzingatia utoaji ushuru wake.
I have already an ADR agreement with KRA, and within the next 3, maybe 4 weeks, would have resolved. And I am for paying Caesar what is due to Caesar, and Caesar has no right to ask that which is not due.
Uhusiano wake wa awali na serikali ya sasa ya Jubilee ulionekana kuwa swala la mazungumzo wakati wa mahojiano yaliyochukua takriban saa 5, Fred Ngatia akiwa na matumaini ya kumrithi David Maraga na kuwa jaji wa 15 wa taifa hili. Joash Onsare, TV47, mahakama ya upeo jijini Nairobi.
Mtazamaji, kutoka mahakama ya upeo tuangazie maswala ya chanjo ya korona ambapo shehena ya kwanza ya chanjo hiyo huenda ikakamilika katika siku 7 zijazo. Haya ni kulingana na wasimamizi wa taasisi za kibinafsi katika sekta ya afya wanaiomba serikali kwa sasa kuruhusu utoaji wa takriban chanjo 70,000 za Sputnik 5 zilizosalia nchini.
Huku mgogoro wa uwepo wa chanjo ya korona duniani na hata nchini ukizidi kutokota, wasimamizi wa taasisi za kibinafsi katika sekta ya afya wamejitokeza kutangaza kuwa huenda jumla ya chanjo 300,000 za korona zilizosalia zikakamilika katika siku 7 zijazo.
It is so clear in our country that people are jumping queues. They're jumping queues because supplies are short. You have all witnessed how many of these irregularities are being seen at different queues, both public and private facilities. The vaccines most likely will be out of stock by next week.
Kulingana nao, ni wakati muhimu wa serikali kuruhusu sekta za kibinafsi kuchangia katika usambazaji wa chanjo hizo. Wasimamizi hao wakiomba Wizara ya Afya kuruhusu utoaji wa takriban chanjo 70,000 aina ya Sputnik 5 zilizosalia nchini.
Our appeal today to the CS Health is allow us to retain these good quality vaccines which are not expired, and then we have a framework to appropriately try and cover as many people as possible.
Baada ya mtu wa kwanza nchini kupokea chanjo ya korona mnamo tarehe 5 mwezi Machi, ni bayana kuwa shehena ya pili ya chanjo hiyo haitokuwepo nchini kwa muda uliotarajiwa ili kuwezesha utoaji wa chanjo hizo kwa awamu ya pili baada ya wiki 8 kama ilivyopangwa. Kwa sasa jukumu likisalia na serikali iwapo itaruhusu sekta hiyo ya kibinafsi kusaidia katika kupunguza mzigo wa utoaji wa chanjo ya korona nchini. Zainab Mohamed, TV47.
Na siku chache tu baada ya madai kuibuka kuwa baadhi ya maafisa wa usalama nchini wamekuwa wakikodisha silaha zao kwa wahalifu, mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI George Kinoti hii leo amepinga vikali madai hayo. Akizungumza na wanahabari, Kinoti ametetea sekta ya usalama akisema kuwa madai hayo yanachafulia jina sekta hiyo, kama anavyoarifu David Muthoka.
Katika mkutano na waandishi wa habari nje ya makao makuu ya idara ya upelelezi nchini DCI, mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti amepuuzilia mbali ripoti kuwa baadhi ya maafisa wa usalama nchini wamekuwa wakihusika katika biashara ya kukodisha silaha zao kama vile bunduki, risasi, pingu na hata mavazi ya polisi kwa wahalifu. Kinoti aliyekuwa ameandamana na wataalamu wa silaha nchini na maafisa wengine wa usalama amesisitiza kuwa hakuna silaha hata moja inayomilikiwa na vikosi vya usalama nchini ambayo iko mikononi mwa wahalifu.
We can credibly account for each and every firearm held by our officers over the said period when they are said to have been given out by the police officers.
Kulingana na ripoti iliyofanywa na kituo kimoja cha runinga humu nchini, baadhi ya maafisa wa polisi wamekuwa wakipokea madonge manono kutoka kwa wahalifu wanaokodisha au kununua silaha kutoka kwao, huku risasi moja ikigharimu shilingi 1,000, bunduki aina ya AK47 inagharimu shilingi 80,000 kulingana na ripoti hiyo. Lakini Kinoti amesema chanzo cha silaha zilizoonyeshwa na kutumika katika ripoti hiyo sio kwenye idara za usalama.
In the absence of any evidence to pin this is the police officer who gave this uniform, where do you leave us?
The ballistic experts were able to examine the firearm, and they found that it has some modification or decorations. This type of firearms, we get them from the northern eastern parts, parts of Rift Valley, especially from the Castro rustling areas.
Maswali mbalimbali pia yakiibuka katika mkutano huo, ikiwemo kunakokwenda silaha ambazo polisi hunyang'anya wahalifu au silaha zilizokuwa zikitumika na maafisa wa usalama wanaokamatwa kwenye visa vya uhalifu.
And sometimes if police firearms get lost or get stolen, a report is made and investigations begin immediately to ascertain, because for firearms we don't spare any time in ensuring that we have found how that firearm got lost and we endeavor to recover it.
When the firearm has been marked for identification in court, the court now rules the manner of disposal.
Kufuatia matukio haya mawili, moja la kumulika sekta ya usalama kwa utepetevu na lingine la sekta hiyo kujiondolea lawama, je, ni nani msema kweli? Baada ya kimya cha takriban siku mbili, hatimaye sekta ya usalama kupitia DCI imekanusha madai kuwa baadhi ya maafisa wa usalama wamekuwa wakihusika katika biashara ya kukodisha baadhi ya silaha kwa wahalifu. David Muthoka, TV47, nikiwa katika makao makuu ya DCI, kaunti ya Kiambu.
Na mahakama ya Milimani imemwachilia mwanaharakati Edwin Kiama baada ya upande wa mashtaka kufeli kuwasilisha ushahidi wa kutosha. Na kama anavyoripoti Daniel Masiza, mahakama hiyo pia imemwachilia kwa dhamana mwendesha bodaboda aliyemgonga afisa wa polisi kwa kutumia pikipiki yake.
Hakimu mkuu wa mahakama hiyo Jane Kamau akitoa uamuzi huo, kadhalika ameagiza kurejeshwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 ambazo Kiama alikuwa amelipa. Kulingana na hakimu huyo, vifaa vya kielektroniki vilivyopatikana kutoka kwa Kiama viliwasilishwa kwa halmashauri ya mawasiliano nchini CAK, lakini haikuwasilisha ripoti hitajika. Kesi hiyo itatajwa Mei 21 mwaka huu kutathmini iwapo Kiama atarejeshewa vifaa vyake vya kielektroniki.
The police had arrested the same person over the same suspicion, and they have his other equipment at another police station. If you may direct the DPP that the police shall not harass him on account of this matter until that date of 21st after we take directions.
There seems to be a lot of loose ends in this matter, and it would be premature to have this matter closed at this juncture. Of concern is the respondent's property that still is being held by the investigating officer. The application by the state therefore will fail. Number 3, my orders of 8th of April 2021 have now been spent, and I will in this essence vacate all the orders of 8th of April. Further directions will be given at the mentioned date.
Wakati huo huo, mhudumu wa bodaboda aliyemgonga kwa pikipiki na kumjeruhi OCS wa Pangani Samir Yunas ameshtakiwa. Akiwa mbele ya hakimu wa Milimani Esther Kimilu kupitia mtandao, Patrick Orasa alikabiliwa na shtaka la kukaidi amri ya polisi kusimama katika kizuizi kwenye barabara ya Griffin mnamo Aprili 18 mwaka huu.
Wewe uliendesha pikipiki ambayo haikuwa na insurance. Hii ama si kweli?
Hata hivyo, amekana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslim. Daniel Masiza, TV47.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Daniel Masiza inatupeleka mapumzikoni. Kumbuka kwenye mtandao wa Facebook tupo live ni TV47 Kenya, kwenye Twitter ni @TV47KE na @Kilemi_Ndrin. Usiende mbali.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Tamasha Paints, rangi ambayo imeimarika, rangi ya kipekee. Tamasha Paints ni kampuni ya kimataifa ya kuuza aina zozote za rangi ambazo zimechanganywa na teknolojia ya kisasa. Tunakuletea rangi aina ya Cover Matte, Silk Vinyl, Vinyl Matte, Weather Guard, Super Gloss na High Gloss. Pia tuna mafunzo ya kutengeneza rangi zilizopita mafunzo ya kimataifa. Tunafunza kutoka mwanzo hadi mwisho kwa muda wa miezi 2. Shule yetu ina vyumba vya malazi kwa malipo ya shilingi 40,000 pekee. Tunapatia wanafunzi wetu cheti inayotambulika kote nchini, kuwatafutia attachment na kuwapatia kazi wanapomaliza masomo. Tunakuuzia mashini ya kutengeneza rangi na kemikali za hali ya juu kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi tutembelee Kangundo Road, Choka area, karibu na stage ya Hurlingham, ama uwasiliane nasi kupitia 0712 222 893. Rangi si rangi, rangi ni Tamasha Paints.
UIP Real Estate is here to end your search for land because we have the ideal land just for you. Land that's close to the most anticipated Silicon Valley in Africa, Konza City. A prime location that is convenient to the modern lifestyle and has ticked off all the boxes of basic amenities. Worried about the distance? Our prime land is only a property that is within the Konza locality of Mombasa Road, 1.2 kilometers from Konza Isinya Bypass, and also 500 meters from the proposed Nairobi-Mombasa Expressway. With the under construction of JKIA Westlands Superhighway, this will shorten the distance by 1 hour, fast way in, out and away from all the hustle and bustle of Nairobi City, or should we call it Kanairo?
What are you waiting for? Whether you are looking to buy and build or invest, book prime land with us now and be sure of high returns on your investment. Call us on 0708 423244 or email us at info@uip.co.ke or visit our website www.uip.co.ke. UIP Real Estate, the home of affordable land.
Usiyakubalie maumivu ya misuli kukatiza ratiba yako. Kaluma Pain Balm ni dawa ya kusugua iliyotengenezwa kutoka kwa miche maalum ili kutuliza maumivu ya misuli. Kaluma Pain Balm. Shh. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Owning a house on Kiambu Road has never been this affordable. From as low as 2.65 million, get yourself an apartment with high internet connectivity, ample parking, swimming pool, and round-the-clock security. Located behind Quickmart Supermarket in Thindigua, the Green Zone Phase 2 is the place for you. Contact us today by texting Green Zone to 21404 or call 0738 883 388. HISO Properties, a culture of trust.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia taarifa za UpeoWaTV47. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, mienye wako Andrine Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Ann Wairimu. Na wakazi wa eneo la Sindet huko Njoro, kaunti ya Nakuru, walifanya maandamano kupinga kutiwa mbaroni kwa mwanamume mmoja wanayedai alikamatwa kinyume na sheria kwa mauaji aliyosababisha. Kulingana na wakazi hao, David Macharia alikamatwa nje ya nyumba yake huku akidaiwa kwamba aliongoza kikundi cha watu waliomuua Kimani Mukosoe aliyejulikana kama jambazi katika eneo hilo. Hata hivyo, mkewe Esther Wangechi anapinga vikali madai hayo kwa kukamatwa kwa mumewe.
Niko njiani saa 2:30 usiku. Sasa tu mimi nilikuwa nataka tu aachiliwe.
Tunakuja kutafuta haki yetu kwa sababu ya watoto ambao, ya kijana ambao ametusumbua area hii na wizi, ametuiba na makesi zimejaa hapo polisi. Anashikagwa, anawachiliwa, mara anasemekana ametoroka na pengu. Mara tunashindwa pengu inawezaje toroka na mtu, inarudi ya pengu inawachiliwa, mtu anaenda polisi. Hatujaisikia mtu anatoroka na pengu, lakini huyo mara mingi tunasikia ametoroka na pengu.
Na polisi mjini Bungoma wanamzuilia dereva mmoja aliyepatikana akisafirisha sigara gushi kutoka humu nchini hadi nchini jirani ya Uganda zenye thamani ya shilingi milioni 2. Akithibitisha kisa hicho, naibu kinara wa polisi eneo hilo Patrick Gogo anasema kuwa dereva huyo alisimamishwa eneo la Ndegelwa na akakaidi amri hiyo na kujaribu kutoroka kabla ya polisi kupiga gurudumu la gari hilo risasi. Gogo amewatahadharisha wakazi dhidi ya kujihusisha na biashara haramu, akisema watazidi kuendeleza msako na yeyote atakayepatikana atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Ukaguzi zaidi, gari lilipatikana limebeba shehena la sigara ambazo za kusudiwa kupelekwa nchi jirani aina ya Supermatch cartons 32 ambayo iko na sigara yenye thamana ya approximately milioni 2. Dereva Joseph Karanja, mwanaume mwenye miaka 32, aliweza kushikwa, kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma na hatua ikachukuliwa.
Na baadhi ya wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa KCPE wana hofu ya kukosa karo kutokana na hali ya umaskini kutoka kwa wazazi wao. Wanji Sostin na taarifa hiyo.
Ni katika kijiji cha Maloe, eneo bunge la Webuye Magharibi, twakutana na familia ya David Barasa. Marafiki na majirani wanasherehekea ushindi wa mwanao kwa kuandikisha alama bora zaidi katika shule ya msingi ya Maloo tangu uanzilishi wake.
Picha za hapa nyumbani ni taswira kamili ya uchochole. Barasa anatueleza kuwa kati ya watoto wake 7 ni wana wamefanikiwa kuandikisha matokeo bora, ila katika shule za upili huambulia alama ya cha ondoa. Haya yote ni kutokana na ukosefu wa karo.
Wengine wenye wametangulia, school fees imenitatiza sana. Wamekuwa wakifanya tu vizuri wakiwa kwa darasa la chini, yani kwa primary, lakini wakati wanaingia sekondari siwezi kulipa hiyo pesa, inakuwa ngumu sana. Sasa inafanya watoto na drop, wanakuwa chini.
Challenge ambayo nilikuwa napitia ni school fees. Hawakuwa na school fees ya kutosha, ndiposa wakifika kidato cha pili marks yao inarudi chini.
Kwa sasa wana matumaini kuwa watapata mdhamini baada ya mwanao kuzoa alama 408, wakiomba serikali kusaidia watoto werevu kutoka jamii zisizojiweza.
Naomba tu Mungu akatusaidie ili watoto wasome vizuri.
Anestas Barasa, licha ya uchochole wa familia yake, ana imani kuwa atatimiza ndoto ya maisha yake.
I'm thankful of my teachers' support, my parents and even my religious leaders for supporting me till now. I want to join the prestigious Alliance High School where I will study, and as I will finish my study, I want to be a doctor.
Tangu tumpokee kwa hii shule, kwenye shule darasa la